Ona maneno, kosa la mtu mmoja likasababisha madhara kwa taifa zima la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaelewa chanzo cha watu hawa kufa ni nani? Ni mimi. Kama ni mimi, maanake mimi ndio ninapaswa kuwajibika mbele za Bwana. Akamwambia Mungu, mimi ndio niliyekosa. Hawa kondoo wasio na hatia wametenda nini? Swali langu bado narudia kwako, unakijua chanzo? Unakijua chanzo cha mapito ulionayo? Unakijua chanzo cha changamoto ulionayo? Kwa kuwa ukijua, maanake solution ya hayo unayopitia hutakuwa nayo, na kwa sababu huijui, mbadala, majibu, njia ya kutoka hapo hauna, maanake bado hilo tatizo litaendelea kukutesa na kukusumbua. Daudi alipojua mimi ndio sababu, alimuuliza Mungu, nifanyaje? Na Mungu akamwambia jenga nini? Madhabahu. Na alipojenga madhabahu na Mungu alipolipia ile sadaka, ndipo hasira ya Bwana ikakomeshwa. Malaika akaambiwa, rudisha sasa upanga wako. Bwana apewe sifa. Nchi ikapona. Lakini msababishaji wa majanga haya ni nani? Ni Daudi. Swali langu kwako, unakijua chanzo au chanzo ni nini? Cha kwanza ni mtu mwenyewe, ni wewe ndio sababu, wewe ndio chanzo cha hayo unayopitia. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema tujirudi na kuzitafakari njia zetu. Angalia kitabu kile cha Maombolezo sura ya 3. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 38 hadi wa 41. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 38 hadi wa 41, Biblia inasema, je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema? Mbona anung'unika mwanadamu aliye hai? Mtu akiadhibiwa kwa nini? Kwa dhambi zake. Na tuzichunguze njia zetu na kuzijaribu. Kwa hiyo chanzo cha hayo unayopitia ni maovu yako mwenyewe. Ili uweze kuondoa tatizo, shughulika na chanzo. Na inawezekana unayoyapitia hujajua kwamba ni wewe mwenyewe. Mungu anasema na tuzichunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena, na tuinulie Mungu aliye mbinguni mioyo yetu na mikono yetu. Biblia inasema sisi tumekosa na kuasi, wewe hukusamehe. Haleluya! Katika kinywa chake aliye juu yanatoka mema na nini na mabaya. Isaya 1 mstari wa 19 na 20. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 na 20, Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ni Mungu amesema. Kwa kwenye kinywa cha Bwana yanatoka baraka na nini na mabaya. Yeye ndo amesema ukikubali na kufanya maagizo yake utakula mema ya nchi. 20. Bali mkikataa na kuasi, ukikataa kutii na kufanya maagizo yake, Mungu mwenyewe anasema mtaangamizwa kwa upanga. Kwa hiyo matokeo ya upanga ulionao kwenye maisha yako, chanzo chake ni mtu kuacha maagizo ya Bwana. Maana ni Bwana amesema mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa nini? Kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 15, Yeremia 15 Mstari wa 15 hadi wa 20. Chanzo cha kwanza kwenye maisha ya mtu ni mtu mwenyewe au ni mimi mwenyewe. Biblia inasema, E Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijilie, ukanipe kisasi juu ya wanaoniudhi. Usiniondoe katika uvumilivu wako, ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilipopatikana mashutumu. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, E Bwana Mungu wa majeshi. Sikuketi katika mkutano wao wanaojifurahisha, wala sikufurahi na liketi peke yangu, kwa sababu ya mkono wako, kwa maana umenijaza ghadhabu. Mbona maumivu yangu ni ya daima? Mbona ugonjwa huu hauniachii? Aha, na jeraha yangu haina dawa, inakataa kuponywa. Je, yamkini wote kwa kwangu kama kijito kidanganyacho na kama maji yasiyodumu? Ni Yeremia mtumishi wa Bwana. Kuna matatizo yamempata, ameomba na kuomba, amekiri neno la Bwana, lakini bado haoni mbele, haoni uponyaji, anamlalamikia Mungu. Mungu akamweleza chanzo cha kwa nini anaomba na Mungu afanyaje? Hamponyi. 19. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi, Biblia inasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Anasema ukirudi ndipo mimi nitakurejeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa boma, nitakufanya kuwa ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, kwa maana niko pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Ni Mungu anamwambia ukirudi. Kwa nini yamekupata yaliyokupata? Kwa sababu moja, ulianza kuniacha. Uliponiacha na mimi nikakuacha. Sasa ukitaka nikuponye, ukitaka nisikilize maombi yako, rudi. Ukirudi na kurudia, alafu nitakurejeza, alafu nitakufanya kinywa chako kuwa kama kinywa changu, alafu nitakufanya kwa boma lenye shaba, na wao watakaopigana wewe watapigana, lakini hawatakushinda, kwa sababu mimi niko pamoja nao nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Kwa hiyo ukiona unapigwa, ukiona una ugonjwa na udhaifu, ujue ni sababu mojawapo ya Mungu kukuacha. Chanzo ni mtu mwenyewe kumwacha Bwana.